3, 2, action. Haya basi, karibu sana mtazamaji. Kwa majina ni Edwin na leo niko hapa kwenye town ya Githiora. Nimekuja hapa kupatana na wakaaji hapa watueleze ya kwamba wako na maoni gani kuhusiana na hizi idadi ya ajali ambazo zimeendelea kuongezeka sana. Hivi majuzi tumeona ya kwamba tumepoteza watu zaidi ya 100 kwenye ajali za barabarani. Na leo tumeamua tuingie kwenye mitaa ya hapa Githiora tuongee na wakaaji watueleze ya kwamba wao wako na maoni gani kuhusiana na hizi ajali na tunaweza kufanya nini ama wanaweza ambia serikali ifanye nini ili tuweze kupunguza hizi idadi za ajali. Karibu, karibu, karibu mpiga picha wangu tuongee na hawa hapa. Kwa majina niko na nani hapa?
Kwanza kabisa tungesema tungetaka kukuambia si Githiora, ni Githioro.
Oh, Githioro.
Ni Githioro juu ni vizuri kuulizaga vitu zingine juu kuna vitu unaweza sema zifanye uogwe
Ah, pole sana.
Na uporwe.
na uporwe.
Haya, pole pole sana. Haya, kwa majina niko na nani hapa?
Mimi huku okay, jina ya kuzaliwa naitagwa Thiongo, lakini huku mtaani wananiita Kona juu ya venye huwa napigisha mkokoteni kona. Pia huwa wananiita wa Maroko juu huwa natengeneza funguo za kufuli, na pia mimi ndio huwa natoa watu roko asubuhi juu nafanyanga kazi ya kuuza kwa ile club ya Maina asubuhi. Pia huwa nachotea watu wa mahoteli maji, alafu masaa ya mchana huwa nabebea wamama wa soko mizigo, na masaa ya jioni huwa nafanya kazi kwa hoteli. Alafu usiku nafanyanga, kuna time nafanyanga kazi kama watchman, lakini mara mingi sana nakuanga nikiuza keg.
Haya basi, huyo ni wa Maloko tumemsikia pale. Na wewe kwa majina ni nani? Ningependa tufupishe majina kidogo tafadhali.
Okay, kwa majina mimi naitwa Samson Keguta Wanyonyi Mwangi. Kwetu ni hapa tu Githioro. Mimi kazi sina kazi mingi, mimi kazi yenye inapatikana ndio mimi huwa nafanya. Ikipatikana hii nafanya, ikikosa nakaa tu hivyo.
Waambie unafanyanga mpaka kazi ya maid.
Mi kazi ya maid nafanyanga, naweza kufulia nguo, hizo kazi zote mi ni zangu. Kazi tu yenye imepatikana.
Huyu anafanyanga kazi yenye imepatikana.
Haya basi, asante sana. Leo tumetembelea hii mtaa yenyu kwa sababu tumekuja kuchukua maoni ya wakaaji wa hapa kuhusiana na hizi idadi za ajali ambazo zimeweza zikiongezeka hivi majuzi. Wewe kama nyinyi wakazi wa hapa mko na maoni gani kuhusiana na hizi ajali ambazo zinafanyika mara kwa mara?
Mimi kwanza kabisa mi naona tu afadhali vitu zingine watu wajizoee kuongea ukweli. Na ukweli ukisema unajua, kwa maana mtu akiongea ukweli ni vizuri kwa minajili ya kuongelelea vitu kama hizo zenye zinafanyika. Unapata kama kwa barabara vitu kama hizo zikifanyika, zinafanyika watu wakiwa hawajajitayarisha kuziona. Tunasikia tu zikiwa zishafanyika. Mi sasa hata kulingana na venye mi naona tungekuwa tunajua before zifanyike ingekuanga afadhali. Ndio tukue tunajipanga before ifanyike. Lakini unajua mtino hauna mtino hauna kinga, na ndio maana unaitwa mtino.
Hauna kinga. Sasa kama alivyosema, kama venye mmekujia habari hivyo, mtino ikifanyika lazima mpate habari, si ndio? Na hizo habari lazima tuwapatie kama tulivyojipanga hapa. Hizo habari tutakupatia saa hii saa hii, jinsi ya hiyo mitino ambayo inahusika ajali mingi kwa barabara.
Kuongea ukweli, si ati hatuna maoni, maoni tunayo mingi, hata ni venye hata akili zetu zinaenda bio sana kushangaa tutaanza wapi na tutaongelelea gani tuache gani. Lakini yenye itakuja kwa akili ndio tutasema, lakini wewe kuwa specific na swali lako.
Sasa ni kuwa specific na swali. Usikuwe general, kuwa specific.
Haya basi, vile mmesema tukue specific kidogo, ningependa kuwauliza mko na maoni gani ama mngekuwa na mawaidha gani kwa serikali ama serikali inaweza kufanya nini ili tuweze kupunguza hizi idadi za ajali ambazo zinaendelea kuongezeka?
Kabla tufike kwa mawaidha, unajua lazima kwanza tufafanue ni nini hasa kinasababisha hizi ajali zote kwa barabara, kwa sababu tumekuwa tukizisikia kila wakati, kila kukicha.
Haya basi, haya tueleze kwa maoni yenyu ama vile kwa mtazamo wenyu, nini inafanya hizi ajali ziongezeke?
Ajali zinasababishwa na bahati mbaya.
Kulingana na sisi ni bahati mbaya, ni kitu inakuja tu, ni kiutu, tunaweza sema tu ni kiutu kinatoka tu from nowhere, kinakuja kinatupata.
Ni bahati mbaya. Inakuja tu. Yaani, juu hatuwezi kaa hivi tuseme hii ndio inasababisha ajali. Saa ajali ni bahati mbaya.
Sisi tunaona ajali ni bahati mbaya, yani ni kiutu. So tunaweza sema kitu yenye iko hapa ni bahati mbaya.
Bahati mbaya. Na hii bahati mbaya inaletwa na nini?
Inaletwa na nini?
Hiyo ndio nataka utuulize. Bahati mbaya.
Haya, hii bahati mbaya ambayo mmesema inachangia kuongezeka kwa ajali inaletwa na nini?
Bahati mbaya kitu ya kwanza inaweza letwa na vitu kama kuamka na mguu ya left badala ya mguu ya right.
Ndio.
Sasa tukiomba serikali iambie watu wananchi kwamba ukiamka asubuhi unahakikisha kwa kitu ya kwanza umeamka na mguu gani?
Mguu ni mguu. Ndio.
Unaangalia sana sana umeamka na mguu gani? Juu kanaweza kuwa kakitu kadogo na hata hatujui kama huwa kanafanya kazi ama ni kaukweli ama ni kauongo, lakini kanaweza kuwa huwa kanafanya. So mtu akiamka asubuhi anaangalia ameamka na mguu ameamka na mguu gani?
Mguu gani? Kitu kingine yenye inaleta bahati mbaya ni kuachia bibi yako 50. 50 hiyo ni pesa ya boroga. Hiyo ukimwachia 50 ataachwa akinungunika. Hiyo manuguno inaleta bahati mbaya.
Inakufuata.
Inaleta maajali.
Inaleta maajali na huko kwa barabara.
Sasa tukiambia serikali iambie mabwana waatiage mabibi zao.
Pesa ya kutosha.
Pesa inaweza shikika. Si pesa ya manuguno.
Kitu ingine unaweza pata kuna watu wako na watoto nje ya ndoa, alafu wanawaachilia na huko. Sasa unapata mtoto kama huyo bado ananung'una na huko ndani.
Ama kuzima simu.
Anazimia watoto simu, watoto wanafukuziwa school fees. Sasa tungetaka serikali iangalie kiundani, kiundani na huko ndani kabisa.
Ndio.
Juu hii kitu tunaweza kuwa tunaongelelea tu kuhusu madereva, upate shida hata si madereva.
Ndio. Hata si dereva, hata si mbaya. Ni hizi vitu zenye zinazunguka dereva.
Hii mambo ya nje ya yenye inazunguka dereva ni
Kama kibahati mbaya. Sana sana tu general tuite bahati mbaya.
tuseme ni kiutu, yani ni kiutu hakiwezi elezeka, yani ni kiutu tu.
Kiutu tu, kiutu tu. Ni kiutu tu.
Haya basi, tukimalizia, mko na maoni ingine ama mawaidha mengine yoyote mngependa kuambia Wakenya na serikali kwa ujumla?
Sisi kitu tunaweza sema ni sisi venye tunaweza sema ndio venye tunaweza ambia serikali ndio ajali at least zipunguze.
Ipunguze
Sisi kulingana na akili yetu mahali imefika, kulingana na sisi, yani kulingana na sisi tunaona kama for example gari mingi zinagonganaga.
kulingana sisi
Gari ikigongana unapataga ni yenye inatoka ile side ya kushuka na yenye inatoka hii side nyingine, so zinagongana.
huko na huku. Zina
Sasa ukiangalia hiyo kugongana vizuri na ukipiga hesabu zako uone kama gari zinaenda direction moja haziwezi gongana. So kama ni kitu kama Mombasa Road to Nairobi, kutoka Mombasa hadi Nairobi, serikali inachukua gari moja moja.
Bas.
Gari inatoka Mombasa inaenda mpaka Nairobi ikiwa peke yake kwa hiyo barabara.
Bas.
Ikishafika Nairobi simu inapigwa, kama ni gari ingine inashuka hivyo.
Bas.
Kuongea ukweli, tukiapply hiyo hatutapata ajali barabarani.
Ndio. Ndio. Ingine ni sasa naona ni magari tu zinagonganaga. Tuamue tuende miguu. Magari nazo ziende peke yao. Zikigongana zigongane na huko.
Hakuna watu watakufa.
Na sisi tuone kama tutagongana tukiwa tumeenda mguu.
Juu sijaisikia watu wamegongana.
Ati tuende na huyu huyu ati tugongane. Wewe mmegongana na nani ukiwa mguu? Gari nayo iachiliwe hivyo, ijie tuone kama itagongana.
Sijagongana na mtu yoyote.
Hapo kwa magari kupanda na kushuka peke yake, kama tuseme for example kama Monday. Monday inasemekana ni siku ya gari kwenda Mombasa. Hiyo gari hakuna gari inatoka Mombasa inaenda Nairobi.
Tuesday ni Limuru.
Tuesday ni gari zinaenda Limuru. Wednesday ni gari zinatoka Nairobi, Mombasa zinaenda Nairobi. Hivyo ikue kama ni siku ya kuteremka ni siku ya kuteremka, hakuna kupanda.
Na Saturday zinaenda Nyahururu na huko kwenu.
Na huko kwetu.
Unajua lazima uangalie side ya kwenu.
Hata nilikuwa nimefanya vibaya kusahau na huko kwetu.
Urudishe mkono.
Haya, asanti sana, asanti sana kwa maoni yenyu. Haya basi watazamaji, na kwenye studio, hayo ndio maoni ya Wakenya ambao tumeweza kupatana nao hapa kwenye huu mtaa wa Githiora. Wameweza kutupatia maoni yao na
Githioro, Githioro, Githioro.
Githioro, Githioro.
Githioro, samahani. Na kama kawaida jinsi tunavyosema, maoni ya watu ni maoni ya watu, sio maoni yetu ama maoni ya studio. Nikiripotia kutoka Githioro, ni mimi wenyu Edwin. Kwako studioni.
Sawa.
Cut.
Sasa.
Yeah?
Kitu kidogo sasa.
Hapana, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu
Kitu ya nini? Hebu shika tuende, hebu shika tuende. Leta leta.
Wewe jamaa unatufanyia
kidogo.
We.
interview, ai unakuja kutuuliza maswali alafu unatuacha hivyo.
Hizo maswali zote.
Hiyo ni interview, hiyo ni interview.
Ni interview, ni interview.
Ai unakuja aje
Tuende, tuende.
We, nini wewe?
kutuharibia masaa yetu ya kazi alafu mnaenda.
Hata tumewadanganya. Tuende. Hata hiyo si ya ukweli.
Hao wakipeleka kwa TV watapigwa.
Hata ulikuwa unaongea aje?
Wewe kwanza umesema aje?
Mimi hata siwezi kumbuka.
Unajua kwanza kuna mahali imefika ukaanza kupotea.
Kwa sababu gari hadi zienda hadi kwenu.
Lakini wewe umefanya vizuri kukumbuka kwetu.
Lakini hiyo si kazi yenye hata haina pesa. Tuende tukachota maji.
Twende ukachote maji.